Naitwa Mchungaji Nikodemo Ntabindi, mkurugenzi wa huduma za uwakili katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Hivi leo tarehe 17 tunahitimisha mikutano ya vibanda katika mtaa wa Ntuzu, ambapo makanisa manne na wageni kutoka kila kona ya mji huu wamehudhuria katika makambi haya, wakiwepo pia waimbaji kutoka katika kwaya ya Shamaliwa ndani ya mji wa Mwanza. Mafanikio makubwa tuliyoyaona ni pamoja na mahudhurio mazuri, watu wamehudhuria vizuri, wamekaa katika mahema vizuri, viti vilipangwa vizuri, chakula kimeandaliwa vizuri, vipindi viliendeshwa kwa wakati vizuri, kwaya zimeimba kwa uzuri, lakini pia zaidi ya pale watu wamemtolea Mungu zaka na sadaka na sadaka za shukurani za vitu, na hasa katika siku ile ya Alhamisi. Na kwa hiyo tunawapongeza na tunawakumbusha kwamba aina hii ya kumtolea Mungu vitu viwe vya zaka na sadaka, iwe ni katika mikutano ya siku ya vibanda, ni ya muhimu sana, kwa sababu ni sehemu ya huduma ya utume na ni sehemu ya mikutano ya makambi katika kila mwaka na kila mahali makambi yanapoendeshwa. Wito wangu ni huu, tunawakaribisha makambi hasa siku ya Alhamisi, tumtolee Bwana sadaka za vitu kwa jina la Yesu. Amen.
Na meneja wa kambi. Huyu ni meneja wa kambi yenu hapa. Meneja, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Watazamaji wanataka wakujue meneja unaitwa nani, na utatuambia mafanikio ya makambi ya mtaa wa Ntuzu yalikuwaje, na unaonaje wahubiri waliokuwa wameletwa hapa.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Daniel Magambo. Nilikuwa meneja wa kambi la mwaka huu 2023. Kambi la mwaka huu limekuwa ni kambi lililofana sana. Tumehudumiwa na wachungaji ambao kwa kweli wamekuwa ni baraka ndani ya mtaa wetu wa Ntuzu. Tukimzungumzia katibu wa wakili wa Union Pastor Ntabindi, kwa kweli ametubariki sana kwa masomo yake, na pia Baraka Nchama ambaye ni mkurugenzi wa wakili kwa conference yetu pia naye ametubariki, pamoja na mchungaji wa mtaa wa Kishiri Mchungaji Emmanuel Shujaa. Kwa kweli wamekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika kambi letu la mwaka huu. Kwa hiyo kwa ujumla kambi la mwaka huu limekuwa ni kambi la kihistoria kwa sababu limekuwa na mahudhurio mazuri na watu wamefurahia sana na wamemwona Bwana kwa sadaka zao na zaka zao, kwa kweli wamebarikiwa sana. Na kwa namna ya pekee sana kambi la mwaka huu limeongozwa na vijana mahiri kabisa katika kamati zake, na tumeona makambi haya yamekuwa ni makambi yenye mbaraka mkubwa sana. Na makambi ya mwaka huu kwa kweli watu wamefurahi na watu wameweza kumwona Kristo katika makambi ya mwaka huu.
Meneja, tunapoelekea mwisho, nataka nijue kuna jambo lilifanyika hapa la kuwaaga wachungaji na wahudumu wengine ambao wamehudumu katika makambi haya ya Ntuzu. Ni jambo la kushangaa, watu wanapewa vyakula. Hii kama meneja unaiongeleaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mtaa wetu wa Ntuzu tumekuwa ni wakarimu sana. Kila tunapokuwa na makambi sisi tumekuwa ni wakarimu kwa ajili ya kuwakarimu wageni wanapokuja, kwa sababu huo ndio utamaduni wetu. Na ndio maana ukaona kwamba tukatamani sana kila mchungaji ambaye ametuhudumia kwa kambi hili basi apatiwe chakula kwa ajili ya kwenda kushiriki na familia yake, kwa sababu huo ni mbaraka ndani ya kambi yetu la Ntuzu. Na ndio maana kama ulivyouliza swali lako la msingi kabisa kwamba kwa kweli sisi tumejengewa katika ile hali ya kuwabariki wanapokuja kutubariki sisi, nao tunawabariki kwa kuwapa sadaka zetu pamoja na zawadi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kushiriki na familia zao.
Mpenzi mtazamaji, mbele yenu ni meneja wa sana, sio kuwatunuku tu vyakula wachungaji na wahudumu waliohudumia katika makambi haya. Hata kwaya Shamaliwa wanahakikisha kwamba wamekula vizuri kwa muda wa wiki nzima. Sio kula, ni vyakula vya maana. Ukweli, mbarikiwe sana sehemu ambayo mmetoa. Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana.
Naamini wapenzi watazamaji mtajifunza mengi sana kupitia mtaa wa Ntuzu. Mungu endelee kubariki, endelea kufuatana nasi katika vipindi hivi vya siku ya leo ya kufunga makambi. Ya kufunga makambi ya Ntuzu. Na mbele yenu ninaye mratibu wa kwaya ambazo zimeshiriki hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, wataka wakujue kwa majina unaitwa nani, alafu baadaye tutaendelea.
Naam. Kwa majina yangu naitwa Mathania Manyama. Leo nimekuwa mratibu wa kwaya kwa mwaka huu kwenye kambi hili.
Mratibu wa kwaya.
Ndio.
Wapenzi watazamaji, huyu ndio mratibu wa kwaya. Naamini kabisa katika uratibu wa kwaya ulishiriki katika swala zima la kupendekeza kwaya rasmi ya kuja katika makambi yenu. Kwa nini Shamaliwa SDA kwaya na sio kwaya nyingine?
Katika kikao chetu tulipokuwa tumekaa kwa kamati hii kuweza kuangalia kwaya ambazo zingeweza kulibariki kambi hili, bila shaka Mungu alituongoza kuiona kwaya ya Shamaliwa pekee yaweza kulibariki kambi hili la Ntuzu kwa mwaka 2023.
Kwa imani yenu ya kuiona Shamaliwa inaweza ikabariki kambi hili, je, kweli hii imani yenu imekuwa proved na Shamaliwa wenyewe kazi walioifanya katika makambi haya?
Bila shaka kwa kweli tumebarikiwa sana kwaya ya Shamaliwa, wala hatujajuta kwa uchaguzi wetu kwa kuiteua kwaya hii ili kwamba iweze kuja kuhudumia kambi hii. Imekuwa sehemu kubwa sana ya baraka kwetu, na kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi yao njema walioifanya katika kambi.
Mpenzi mtazamaji, mratibu wa kwaya anahakikisha kabisa kwamba shauri walilolichukua kuipendekeza kwaya ya Shamaliwa kutoka Mwanza imewatendea haki. Wamefanya kila ambacho walitegemea, na niwahakikishie kwaya Shamaliwa ni kwaya ya uinjilisti, inafanya kazi za uimbaji, kwa maana uinjilisti kwa njia ya uimbaji Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa wale wote ambao watasikia klipu hii na kipindi hiki, kwaya Shamaliwa inapatikana Mwanza, maeneo ya Shamaliwa, karibuni kwa mialiko mingi. Hawa watu wapo kazi ya kufanya kazi ya Bwana. Mratibu wa kwaya pamoja na Shamaliwa, nadhani kama ukanda wako huu wa Ntuzu na kwaya nyingine, wewe kama mratibu kuna kitu umejifunza kutoka kwaya Shamaliwa.
Naam. Ndio, vipo vitu vingi nimejifunza kutoka kwao. Moja kwanza ni watu ambao wamejitoa kutumika, wanaitika kwa haraka unapowaita, hawana udhuru kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tofauti wakati fulani na kwaya zingine, kwaya zimekuwa za mazingira yale, lakini kitu nilichokiona tofauti kwa kwaya Shamaliwa, wao wako kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hata tulipowaita wao hawakusita kuitika mwito wetu. Lakini jambo pia la pekee ambalo nimeliona kwamba ni kwaya ya uinjilisti kama ulivyosema, lakini pia nimejifunza kutoka kwao namna ambavyo walivyo na nidhamu, hata wanavyokuwepo kwenye kambi, wanakuwa ni timu kwa ujumla, hakuna mkubwa wala mdogo, ni kwamba wanasafiri kwa heshima, wanaheshimiana, wameishi kwa umoja. Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwao.
Mtaa wa Ntuzu mlikuwa mmependelewa. Tukianzia Pastor Nchama, tukaja kwa Ntabindi, ukaja kwa Shujaa, ni wachungaji ambao kwanza ni watu ambao kila mmoja na talanta yake. Unaweza ukaliongeleaje huu utatu huu ambao mlipendelewa kwenye makambi yenu ya
Kwa kweli penzi mtangazaji, kitu ambacho tumevuna kwa mwaka huu, Mungu ametutendea mbaraka mkubwa sana kupitia wachungaji hawa watatu. Ujue kila mchungaji ana karama yake na yuko tofauti na mwenzake, lakini pia kutoka kwa mkurugenzi wa wakili wa Union Ntabindi amefundisha masomo mapana sana kuhusiana na uwakili wakishirikiana na mchungaji Nchama, na kwa kweli kwa sehemu kubwa tumeelewa mambo mapana zaidi kwake. Lakini pia usisahau pia juu ya pasta, yeye alikuwa amesimama juu ya idara Pasta Shujaa. Pasta Shujaa ni mchungaji kwa kweli ambaye pia amekuwa baraka kwetu upande wa uwakili. Ametufundisha juu ya misingi mikubwa juu ya kanisa letu, namna ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Ameonyesha njia namna ambavyo hata wakati fulani hata idara ya vijana ndani ya kanisa, lakini kila mmoja kwa sehemu yake namna ya kutumika kama mwili wa Kristo katika kanisa la Mungu. Kwa kweli tumebarikiwa sana mafundisho haya kwa watu hawa watatu na wanne, usimsahau ni kijana aliyetokea pale Upandagila, mwalimu mkuu msaidizi wa shule pale Upandagila. Amefundisha juu ya elimu hii ambayo tunapaswa kuwapeleka watoto wetu kwa shule zetu za kanisa ili kusaidia. Na umeweza kuona kwenye kambi hili watu wakitoa shuhuda mbalimbali namna ambavyo walikuwa ni wavutaji wa madawa ya kulevya, lakini Mungu amewaokoa na leo ni wachungaji. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupeleka watoto wetu kwa shule hizi, na kwa kweli imekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa kambi hili kupitia watumishi hawa ambao tumeletewa.
sana. Mbele yenu niko na bibi wa umri.
Ni bibi miongoni mwa washiriki katika mtaa wa Ntuzu. Mbele yenu tutaenda kumuuliza mawili machache. Bibi, shikamo.
Marahaba, asante mwanangu.
Bibi, karibu sana. Watazamaji wanataka wakujue wewe ni nani, jina unaitwa nani,
Mimi naitwa jina Martha Masanagu,
wewe ni mshiriki wa kanisa gani katika huu mtaa wa Ntuzu?
mshiriki kanisa la Ntuzu.
Kanisa la Ntuzu. Kwa hiyo wewe ni mshiriki wa kanisa la Ntuzu, jina ambalo linatengeneza mtaa huu wa Ntuzu, si ndio? Wewe katika kushiriki kwako unayaongeleaje makambi haya ya mwaka huu? Umebarikiwa namna gani na makambi ya mwaka huu?
Tena nimebarikiwa,
Umebarikiwaje?
nimebarikiwa na kuja kila siku.
Kwa hiyo bibi, mpenzi mtazamaji, bibi amehudhuria kila siku na anakuambia kabisa amebarikiwa. Miongoni mwa watu ambao wametoa vitu vyao, wewe ulitoa nini katika vitu? Maana watu walitoa sadaka zao, vitu vyao, wewe ulitoa nini?
Mimi niliwekaka kwenye nani bahasha yangu, niliwekaka hela tu, hata hela shilingi 220.
Ya wapenzi watazamaji, kama tunavyomsikia bibi katika makambi tayari, katika makambi watu wa Adventista Sabato waga wanatoa sadaka ya shukrani.
Mimi
Miongoni mwa watu ambao toa, bibi naye ametoa, alikuwa anaweka kidogo kidogo, akipata 20 anaweka, 100 anaweka. Mungu anabariki kulingana na kipato chako ulicho nacho. Kumbuka yule mama ambaye alitoa hela ndogo sana, watu walimuona mtu wa ajabu, lakini Yesu akawaambia huyu ndio ametoa kiasi kikubwa, ametoa kiasi kikubwa kuliko wote.
kwenye bahasha yangu niliweka,
Na bibi anasema kwenye bahasha yake alikuwa anaweka kidogo kidogo, na mwisho wa siku aliamua kuleta. Bibi unasemaje?
mimi natoaga kila wakati tu.
Bibi anatoa kila wakati. Mungu akubariki sana. Sana mbele yenu niko na mgeni katika makambi haya ya Ntuzu, na ni mgeni mwenyeji. Huyu mimi ninapomfahamu ni mshiriki wa kanisa la Kishiri, na leo atatuambia Kishiri mpaka Bariadi Ntuzu, katika mtaa wa Ntuzu leo amefuata nini na ameona nini. Karibu sana mheshimiwa, watazamaji wajue ni nani na kwa nini leo uko hapa katika mtaa wa Ntuzu.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Rafaeli Mgala, ni mshiriki wa kanisa la Kishiri, mtaa wa Kishiri jijini Mwanza. Pia hata kwa mtaa huu wa Ntuzu ni mwenyeji pia, na imenipendeza siku ya leo kufika kwenye makambi haya ya mtaa wa Ntuzu, kwani ni habari njema zilizosikika pande zote juu ya ujumbe, nyimbo, kwaya zilizokuwa zikifanya huduma katika makambi haya, na nikaona ni jambo jema sana kufika kwenye makambi haya nami nione utukufu wa Bwana jinsi ambavyo Mungu amejidhihirisha katika kambi hili. Ukweli, baada ya kufika hapa, kambi limependeza. Tumebarikiwa sana na kwaya ya Shamaliwa kutoka jiji la Mwanza, tumebarikiwa na kwaya za mtaa wa Ntuzu, pia tumebarikiwa na wanenaji wetu wakiongozwa na Papa Ntabindi na wengine wengi waliohudhuria hapa. Kiukweli makambi haya yametubariki sana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, huyu ni mdau wa Injili. Popote ambapo anasikia ujumbe mzuri anakuja kutoka Mwanza mpaka Bariadi kwa ajili ya kuja kufunga makambi haya ya mtaa wa Ntuzu, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 2023. Hatuwezi tukamuuliza mengi, mmesikia aliyoyaongea, na huyu amehudhuria siku moja tu hii ya Jumamosi, siku ya kufunga makambi. Habari gani kama angehudhuria wiki nzima? Mimi na wewe sijui. Mungu akubariki sana na karibu sana katika hitimisho la makambi ya mwaka huu 22-23.
Asante, asante, ubarikiwe sana.
Asante. Wapenzi watazamaji, karibuni sana. Tuko katika mtaa wa Ntuzu. Ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 6, ni siku ya Sabato ya kuhitimisha makambi ya Ntuzu hapa, na mbele yenu tunaye, tutaenda kumjua kwa majina yake anaitwa nani, na tutaendelea kuanzia hapo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Method Lucas, ni kiongozi wa kwaya ya Shamaliwa.
Ya wapenzi watazamaji, mbele yenu ni Method Lucas, kiongozi wa kwaya Shamaliwa, kwaya ambayo ilikuwa rasmi katika huu mtaa wa Ntuzu katika makambi ya mwaka huu. Labda kama kiongozi mwandamizi na mkuu wa msafara katika safari hii ya hapa Ntuzu, nataka nijue kwa namna gani mlivyopokea wito huu wa kuja Ntuzu. Nyie kama kwaya, nyie kama kanisa, mlichukuliaje kwamba kwaya kutoka Mwanza sasa inakuja mtaa wa Ntuzu Bariadi? Nyie kama wakuja?
Kama kanisa tunapokea mialiko mingi Na tuna mialiko mingi sana kwenda makanisa mbalimbali, na kila mwaliko tunaupa kipaumbele au tunaupa hadhi sawa, kwa sababu kila mahali tunaamini tunaenda kufanya kazi ya Mungu, na hivyo mara nyingi wanaopewa kipaumbele ni wale ambao wanakuwa wametuma maombi yao mapema, na hivyo kanisa la Bariadi ni moja kati ya makanisa ambayo yalituma mialiko hii mapema, na sisi kama kanisa basi hatukuona tatizo kuja, na kwa kweli tumekuja na tunafurahi, tumebarikiwa sana. Ntuzu ni mahali pazuri, watu wa Ntuzu ni wakarimu, tumebarikiwa, mahubiri yalikuwa vizuri na watu walikuwa wamejipanga vizuri, tumebarikiwa sana.
Ya mpenzi mtazamaji, kama unasikia mkuu wa msafara, mdau, kiongozi wa kwaya ya Shamaliwa anashukuru, anatoa shukrani kwa namna walivyobarikiwa. Kwanza amejaribu kuelezea kwa namna gani urahisi ulipokuwepo kwaya Ntuzu, mtaa wa Ntuzu ulipo itaka kwaya ya Shamaliwa kuja kuhudumu. Kwa hiyo kwa wale ambao wataitazama kipindi hiki wanahitaji kwaya ya Shamaliwa kwa ajili ya kuhudumia katika makambi yao kwa miaka mingine, siri iliyopo hapa katikati ni kuwahi kupeleka barua ya maombi. Kwa hiyo kama utawahi kupeleka barua yako ya maombi, utapewa kipaumbele cha kwenda kuhudumiwa.
Yeah.
Na niwahakikishie kwa hii Shamaliwa haichagui. Hata kama nataka nijue, pamoja na kuja kuimba kwenye makambi haya mnapoenda kuimba, na nyie mnakuja kusikiliza Injili.
Sawa kabisa.
Unaweza ukaiongeleaje Injili ambayo umeipata katika makambi haya ya Ntuzu yakiongozwa na Pastor Ntabindi, Shujaa na mapasta wengine ambao wameshiriki katika makambi? Injili ambayo imetolewa hapa unaweza ukaishuhudiaje?
Binafsi nimebarikiwa sana, maana wachungaji waliopo kwa kweli walikuwa wamejiandaa, wamejipanga vizuri, nimebarikiwa. Mafundisho makuu yametolewa, mafundisho mengine mazuri, kwa kweli ni mafundisho mazuri sana, ukizingatia kwamba mgeni rasmi ni mkurugenzi wa wakili wa Union.
Utajitengeneza kutoka wapi? Na kisha watoto wao mnawaongoza katika maombi,
Kwa hiyo yuko vizuri, ni mtu ambaye ni mwalimu anafundisha vizuri, lakini pia wachungaji wengine wote, vipindi kama vya usiku, vipindi vya maombi, vipindi vyote vilikuwa vizuri, wachungaji wote walikuwa wamejipanga vizuri.
na wakati mwingine washirikisheni kuomba watakapoanza kuzungumza, aweze kuzungumza nao,
Kwa kweli, mbali na sisi kuja kuwabariki watu wa Bariadi, sisi pia tumebarikiwa sana.
wafundisheni namna ya kutoa sadaka. Si kila wakati labda kutoa pesa ndio kuwatoa Mungu, ukimwambia sifa iliyopita.
Binafsi nimebarikiwa sana, na ukizingatia kwamba hili ndio kambi la kwanza kwenye conference yetu ya South Nyanza Conference, na ndio kambi la kwanza pia kwa kwaya Shamaliwa kuanza kwa mwaka huu.
Mzoezi anapokuja kanisani, toa vizuri ili aweze kuwa mbaraka kwako na kwako kwa mtu mzima.
Tumebarikiwa sana.
Wapenzi watazamaji, tumemsikia kiongozi akituelezea kwa namna alivyobarikiwa na kwa namna wao kama kwaya na kanisa la Shamaliwa walivyopokea wito wa mtaa huu na kuja kutoa huduma.
Tie imani ya Safira, usiulize kama kutaka. Ndio maana Musa alipatia imani ya Safira
Neno la mwisho kwa mtazamaji, unaweza ukamwambia nini tunapoelekea mwisho leo ambao tunaenda kuhitimisha makambi haya ya 22 23 katika mtaa huu wa Ntuzu?
mwanaume hata alipokuja kwenda kumnyonyesha, kupata shida kumnyonyesha. Ndio maana hata Musa alipofikia mtu mzima alipata shida ya kuamua
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa, kwa wale ambao wanahitaji kupata nyimbo za kwaya Shamaliwa, nyimbo zinapatikana YouTube kwa akaunti ya Shamaliwa, unaweza kuzipata kwa mfumo wa DVD.
ajue ni yapi ya kuwa mfupi na ni yapi kwa muda wa milele. Ilipatia bahasha, usimpatie tu mkononi. Kanisa linafundisha kupata bahasha, anapokupatia bahasha, na Biblia inaanza kwenda
Napenda tu kuambia kwamba kwa wale ambao watahitaji huduma ya kwaya hii, kwaya inapatikana muda wowote, wakizingatia tu kutuma maombi mapema sana.
Wapenzi watazamaji, endelea kufuatana nasi, tuko mtaa wa Ntuzu.
hiyo haiwezi kukuletea baraka
Maji, karibuni sana. Mbele yenu ninaye mwalimu wa kwaya Shamaliwa, leo yupo hapa katika kambi la Ntuzu. Tunataka tukamsikie kwa jina, anaitwa nani, na tutamuuliza machache kutoka kwake. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Wakaniwa Moses Shekalage, mwalimu wa kwaya ya Shamaliwa.
Mwalimu, karibu sana mtaa wa Ntuzu. Kama mwalimu, kama mdau wa muziki, lakini kama mwinjilisti, unaongeleaje makambi haya ya
Makambi ya Ntuzu kwa kweli ni limekuwa kambi la pekee sana. Tumezunguka makambi mengi, hili nalo ni kati ya kambi mojawapo ambalo tumebarikiwa sana. Unajua makambi ni sherehe, na sherehe huwa zinaambatana na vitu vingi. Pamoja na kwamba tumekuja kupata ujumbe wa neno la Mungu, lakini sherehe pia ni chakula. Sasa katika kambi la Ntuzu, na unajua waimbaji wanavyopenda hayo mambo ya maanjumati. Kwa kweli kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Ntuzu wamefanya mambo ya ajabu sana. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Kama waimbaji, kwa sababu mimi ni mwalimu wao, lakini napata maoni mbalimbali. Naona tu kabisa waimbaji wenyewe wamefurahia. Wamefurahia kwa kweli, huduma zimekuwa nzuri, lakini pia tumekuwa na wahubiri mashuhuri. Tumekuwa na mhubiri mkuu Pastor Ntabindi ambaye ni mkurugenzi wa uwakili wa Union. Tumekuwa na masomo ya pekee sana hapa katika kambi la Ntuzu. Hivyo tumebarikiwa sana kupitia masomo tofauti tofauti ya watumishi, lakini pia tumebarikiwa na kwaya mbalimbali za mtaa wa Ntuzu, wakijumuika pamoja na kwaya ya Shamaliwa. Asante sana.
Kama mwalimu wa kwaya Shamaliwa, kwaya Shamaliwa ni kwaya ya uinjilisti. Na najua mpaka sasa kuna mialiko ya kutosha. Unaweza ukawaambia watazamaji mnautumiaje muda wenu sasa ili kumtumikia Bwana kwa ajili ya kumwimbia na kufanya kazi zenu ili angalau maisha mengine yaweze kuendelea.
Kwa kweli sisi tumechukua ile kauli ya Mungu kwanza, mengine baadaye. Na hii inatupa moyo sana kwa sababu Mungu anapohitaji tumtangulize, maanake kwamba yeye anafanya mambo yetu pia. Pamoja na kwamba ametuagiza tuweze kufanya kazi, kazi tunazifanya. Maana hata sasa hivi tutatoka katika kambi la Bariadi, tutarudi, tutafanya kazi wiki moja, baada ya wiki moja tutakuwa kwenye kambi lingine la Tarime. Baada ya hapo tena tutakuwa na kambi letu la nyumbani.
Baadaye Magu,
Lakini baada ya hapo tutakwenda Magu, tutakwenda Nairobi.
baadaye Kenya.
Kwa hiyo tuna makambi mengi na tunazunguka sana, lakini tunaamini kwamba Mungu anatenda sana katika maisha yetu ya kiuchumi wa kawaida, lakini anatenda pia katika maisha yetu ya afya na familia zetu. Kwa hiyo sisi tunajivunia kumtumikia Mungu katika njia hii ya uimbaji. Kwa hiyo hivyo tunatumika kwa staili ya namna hiyo.
Wapenzi watazamaji, niwahakikishia hakuna hasara katika swala zima la kumtumikia Mungu. Kwaya Shamaliwa ni kwaya ambayo ni ya kiinjilisti kama nilivyowaambia, inatumika sana, lakini kwa kweli kila mwaka wanatumika na Mungu anaendelea kuonekana katikati yao. Hawajawahi kupungukiwa, wanatoa muda wao, wanamwimbia Mungu na hawajawahi kupungukiwa hata kidogo. Kwa wewe ambaye ulikuwa unawaza kwa namna gani unaweza kumtumikia Mungu, inawezekana umetumikie Mungu utapungukiwa. Mwalimu, ukitoa kwenye swala zima la namna mlivyohudumiwa hapa, unaonaje sasa we kama mdau wa muziki, kwaya hizi za huku katika swala zima la uimbaji, mmejifunza nini kwenye hizi kwaya? Kwa hakika naweza nikasema kwaya ndogo kwenye swala zima la uinjilisti ukilinganisha na Shamaliwa, lakini kwako wewe unajiongeleaje kwaya zinavyopambana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwenye swala zima la uimbaji? Unaziongeleaje kwaya hizi za mtaa wa huku?
Binafsi mimi nimebarikiwa sana na kwaya za mtaa huu. Zinafanya vizuri sana na wanajitahidi sana sana. Wanafanya vizuri na ni kwa sababu pia wanaona wanajua wanamtumikia. Ndivyo ndio maana wanafanya vizuri. Hata hivi nimejifunza mambo mengi kwa sababu kumekuwa na testi tofauti tofauti za uimbaji. Wengine wanatumia gitaa, wengine akapela, wengine wanatumia vyombo. Kwa hiyo tumekuwa na radha tofauti tofauti ambazo kwa kweli kama mtu ambaye unapenda muziki na mtu wa muziki unafurahia kambi hili, lakini pia unabarikiwa sana kwa njia ya nyimbo. Binafsi nimebarikiwa sana.
Amina. Mpenzi mtazamaji, mbele yenu ni mwalimu Wakaniwa Sheklage. Huyu ukitoa kuwa mwalimu vile vile ni mkurugenzi wa online TV network Kaniwa 04. Ukiingia YouTube andika Kaniwa 04 utapata. Ni channel ambayo inafanya vizuri kwenye swala zima la gospel, lakini ni mwalimu ambaye yuko flexible. Ukimhitaji unampata. Huyu anapatikana Shamaliwa, lakini kazi zake binafsi anafanya. Na ikumbukwe sehemu yoyote ukimhitaji, unataka mziki mzuri, kutengenezewa biti, kutungiwa nyimbo, mwalimu anapatikana. Labda unaweza kuongea swala la mwisho sasa kuhusu wewe na kazi zako, upatikanaji wako, kama mtu anahitaji sasa ampate mwalimu Wakaniwa.
Kana Shamaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa. Lakini ndugu mtazamaji, utapata namba zangu pia kupitia kwenye channel hizi ambazo zitakuwa zinaonyesha. Hivyo basi niwaombe muendelee kushiriki kuangalia na kutazama ili muweze kupata vitu mbalimbali ambavyo vinahusu habari ya Injili. Na mimi napatikana hapo Shamaliwa, ukitaka kunipata na namba zangu utazipata. Hivyo natunga nyimbo, nimetunga nyimbo katika kwaya tofauti tofauti, ikiwepo King'ongo hiyo ambayo mtangazaji alikuwa anaielezea, Wimbo wa Niacheni Niseme Niseme umetamba sana, umetamba sana katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Niacheni Niseme Niseme, ukiingia tu kwenye akaunti ya King'ongo YouTube utaona huo wimbo. Niliutengeneza muda mrefu, niliwafundisha kitambo sana, lakini ni wimbo ambao umeiti sana. Nimefundisha pia kwaya Pasiansi, wimbo unaitwa Unafikiri Nini, umeiti sana wenyewe pia. Kwa hiyo kuna kwaya nyingi, siwezi kutaja zote hapa, lakini kwaya nyingi Mungu amenipa karama hii ili niweze kutumika. Kwa hiyo mimi natumika sehemu yoyote, lakini pia kikubwa zaidi ambacho namshukuru Mungu, nimeshafundisha kwaya ambayo inaitwa State House Kenya, Nairobi, kwaya ya Ikulu ya Nairobi. Kwa hiyo ninajivunia kwamba Mungu aliponipa karama hii ninaweza nikafanya kazi sehemu yoyote, ananipa kibali kufanya kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo ukinihitaji napatikana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Asante sana.
Ukweli mpenzi mtazamaji, tumesikia mengi kutoka kwa Mwalimu Mwakanywa. Ni mwalimu mkubwa sana ya tutaenda kumjua, atatuambia majina yake na anaimba kwaya vijana wapi. Karibu sana dada.
Asante. Kwa majina naitwa Jerome Jackson, naimba kwaya vijana Bariadi.
Ya kwaya vijana Bariadi, mwimbaji in short mnaimba vizuri. Naomba niwape maua yenu kwaya vijana, mnaimba vizuri, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Na nataka nijue wewe unaimba sauti ya ngapi katika kwaya ya vijana Bariadi?
Kwenye kwaya tunaimba sauti ya pili.
Sauti ya pili. Ya. Mmepata kwaya rasmi ya Shamaliwa katika makambi ya mwaka huu. Kama kwaya ya vijana ya Bariadi mjini, mmejifunza nini kwenye kwaya hii ya Shamaliwa, kwaya ya Kikristo kutoka Mwanza?
Tumejifunza vitu vingi, jinsi wanavyoimba, cha kwanza wanaimba kwa kujiamini, wanaimba wakiwa na furaha, wanavaa wimbo vizuri. Kwa kweli tumefurahi na tumeenjoy kuwa na wao.